Kila kitu kiko tayari, nyama tayari, chakula tayari, kilichobaki ni mziki tu, na hela tushakupatia.
Usijali, mziki unakuja tena mkali. Anko wangu anakuja nao kutoka Dar.
We mtoto we usituletee masiala sawa we.
Hii huyo ndo DJ na mziki wenyewe ndo kutoka Dar.
We mzee, sisi tunataka vibe bwana. We vipi babu?
Hebu kelele we, unaleta mbwembwe.
Ase, DJ, kwani huu mziki unatoka kampuni gani? Mbona unapiga sana hivi?
Hawa wanaitwa Skywood. Ni kampuni mpya ambayo inatengeneza vitu original. Kama vile hii ni sound bar, inabaruza kipindi hiki cha masikukuu. Yaani ni kucheza na hajaishia hapo. Upande wa TV Skywood ipo, upande wa majiko ya umeme, pasi, oven. I say, wakimbilie Skywood, tuendelee na sherehe basi.
Wamtafute, tafutwa kuruka naye.
Ebona ng'ombe we. Malu, afadhali nimekuona, najua leo nitapona. Weganda umo umo unaipatia miuno. Ai, mama jamani nasikia raha.
Shemeji jamani. Mimi sipendi hivyo.
Shemeji.
Shemeji.
Wewe bwana.
Mimi sitaki huko.
Bwana wewe bwana.
Shemeji.
Bwana. Shemeji huyo.
Jamani, ndo nini hivyo? Ndo nini? Sitaki bwana. Na mimi nakurudishia.
Mambo hayo hadharani. Wo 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 wo. Wo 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 wo. Mambo hayo, mambo hayo hadharani. Mambo hayo, mambo hayo hadharani.
Hivi we mjalana, ukaona kwamba nguo zangu ndio huo mshuka wako juu ya nguo zangu na unaona zimekauka. Kwa nini usingenitolea basi hata kando?
Hey. Bibi we, kwa kamba gani? Una kamba hapa? Kamba yako ile kibubutu, wenzako wakihamia sehemu wanahamia na kamba bibi.
Sasa uone kule kuna nguo zingine. Kwa nini usingenitolea? Ah?
Yaani mimi nitoe nguo zako wewe. Yaani nifue nipate shida kutoa nguo zako wewe. Kwa nguo gani ulizokuwa nazo zamani? Wewe. Unajua ile shuka thamani yake? Unajua ile shuka thamani yake?
Unatakaje?
Lile sio shuka la 2000.
Unatakaje?
Wewe unatakaje?
Wewe unatakaje?
Wewe unatakaje?
Njoo tupigane.
Unatakaje?
Unatakaje na kuuliza?
Wewe unaniambiaje?
Njoo, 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 unatakaje?
Mtazame kwanza, mjaruta mjarana. Huu mwili sio wa kupigana bibi, upo?
Kwa mwili gani ulionao?
Bibi, huu mwili wa mahaba. Umesikia wapi napigana?
Nimekwambia njoo, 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 njoo.
Wewe bibi nenda.
Njoo nikuonyeshe. Njoo nikuonyeshe, nakwambia niko tayari kwa lolote. Njoo kama kweli wewe mwanamke unajiamini. Njoo.
Wafikiri nakuogopa?
Ndio.
Nakuogopa.
Njoo.
Mwanamke gani una nguvu unasukuma kama mwanaume? Unafikiri mimi nakuogopa? Na mimi nakumwagia maji kama hapo nipita pita langu. Tazame kwanza. Ha nini? Unatakaje? Unatakaje? Mwanamke gani una nguvu kama mwanaume? Kapigana na ukuta bibi. Sikuogopi. Samahani. Huu mwili sio wa kupigana bibi. Wewe, huu mwili wa mahaba.
Njoo, njoo nikuonyeshe. Njoo nikuonyeshe.
Samahani.
Pumbavu. Njoo, njoo nikuonyeshe. Mwanamke kweli wewe. Wewe njoo nikuonyeshe. Unaletea ujinga mimi wewe.
Rangi ya karoti sina nako bibi, sina nako. Nenda kaoge. Nenda kaoge. Sita kugombana wewe. Hii, huyu vipi? Kama unataka kupigana kapigana na ukuta, upigana na mie. Niishi upigane na mie utaniweza? No. Hey.
Nakwambia ili halijaisha. Mishi halijaisha.
Hey.
Nitakuonyesha, nakwambia ili halijaisha.
Kiza Sakina.
Ndio utanijua mimi nani.
Haishi mpaka ishe, unapotaka ndo ninapotaka. Wewe sikuogopi.
Kwenda huko.
Uliza mishi nani? Nimepigana na wanaume karibuni 7 na wote nimewakalisha. Chezea mimi nini? Muangalie kwanza, sishindani na mwanamke aliyokosa bahati hata kuambiwa njoo ule ugali wa bure. Unaro bibi, limekuganda, umekataliwa sasa una bao tena. Ovyo. Wafikiri na kuogopa. Na mwanamke huyu.
Shemeji jamani, mimi sipendi hivyo.
Bwana shemeji.
Shemeji, mimi sitaki huko.
Wewe bwana. Bwana wewe bwana.
Shemeji.
Bwana. Shemeji huyo.
Jamani, ndo nini hivyo? Ndo nini? Sitaki bwana. Na mimi nakurudishia.
Unachotakiwa kufanya mke wangu ni kuniombea tu Mungu huko napokwenda nifanikiwe, kwa sababu mtu unajua unapotoka, haujui unapokwenda. Sasa ukijiuliza nitarudi saa ngapi, ukianza kutilia mashaka, hata mimi utakuwa unanipa wasiwasi.
Sawa mume wangu, mimi nakutakia kila la heri na nakuombea kwa Mungu kila kitu kiwe sawa, lakini hii hali imezidi. Nakuomba tu mume wangu, huko nakwenda ujitahidi. Yaani kila nakopita nashindwa hata niweke wapi sura yangu, maana kila nakoenda ni madeni, sio pale dukani kwa Mangi wala kwa Mashabani wala kule gengeni bondeni. Nakuombea kila la heri mume wangu, kila utakachokifanya kifanikiwe.
Sawa, dua yako nimeipokea. Basi sawa mke wangu, mimi nikutakia siku njema, shinde salama.
Sawa mume wangu, sawa.
Sawa.
Bora sasa kashaondoka. Halo baby, wewe njoo tu, huyu mwenzio kashaondoka. Yaani na hivi nilivyokumisi. Yaani leo nataka unipe ndizi ya kuiva, ni ile mpaka niseme. Sawa mpenzi wangu. Sawa. Nakusubiri wewe tu. Ndiyo. Sawa baby. Nakusubiri. Wai basi. Usichelewe, asije akarudi mapema akatukuta bure. Sawa.
Geto lako zuri.
Hatari eh? Ndio hivyo hivyo unapambana pambana kwanza maisha. Hapa mchawi kitanda tu.
Sasa mbona haulalini ti?
Neti ya nini wakati mimi nina dawa ya mbu hii inaitwa Boxer Excess Spray. Yaani hii nikipuliza dakika 20 mbu anakufa wote huko.
Hii dawa kumbe nzuri sana eh?
Sana hii unaitingisha kabla ya kuitumia afu ukipiga hivi. Ah, safi.
Na hii harufu inaonukia jamani.
Ah, jamani maswali yamekuwa mengi. Hiyo sasa, hiyo kuna dawa hii kutoka Comfortech inaitwa Papo. Hii Papo ni ya fresh ambayo inakufanya ujisikie vizuri.
Oho.
Si unaona kama hivyo eh? Unaona?
Jamani. Mkojani jamani. Nilikuwa nakosa mambo mazuri siku zote.
We vipi, mbona wangu wangu na viatu pia mkononi? Huko ulipotoka kweli kwema?
Ngoja nipumue kwanza.
Mbona kama ulikuwa unakimbizwa?
Wahenga wanasema mchuzi wa pweza unanywa ukiwa wa moto. Nimekuletea umbea shoga yangu.
Umbea gani tena?
Mishi na Mkojani wamejifungia chumbani kwa Mkojani.
We!
Twende.
Subiri, subiri kwanza vitu vyangu vizuri.
Wewe twende twende bwana twende.
Ya basi hata wewe unazubazuba kitu gani?
Mkojani subiri, mbona una haraka?
Nasubiri nini wakati tushakaa hapa na hapa?
Tuangalie usalama kwanza, si unajua mimi mke wa mtu. Mke wa mtu.
Sasa usalama gani wakati jamaa kaenda kazini anarudi usiku?
Usiwe na shaka, ngoja subiri tusikilizie kwanza Mkojani.
Bana bwana. Hakuna bwana.
Tulia bwana, mimi wako.
Wewe.
Usiwe na pressure, usiwe na shaka.
Ya sawa sawa.
Utalizika unavyotaka.
Jamani jua linawaka.
Ala, bora mimi nilivyo single kuliko ni wake za watu wameolewa wamewekwa ndani na bado wanatamaa. Jamani, he.
Mke wa mtu sumu, lakini mjue jua kali hilo nataka kuwasha moto kwenye poli, unategemea nini? Kama sio kuunguza mashamba ya watu.
Nakwambia mapanga yanawahusu.
Mwenzangu kuna pale kwetu pale yangu.
Wanafiki wambea tu mlangoni kwangu kuja hapa.
Yaani kufumaniwa.
Wewe.
Ah, wanafiki kweli. Sasa hapo mlangoni kwangu anasubiri nini afu anasema wasukani?
Alipigwa mapanga kusema kweli yeye mwizi.
Usiumbea huu jamani.
Watu wamuogope kitu gani?
Mtu hujatakwa wewe. Lakini kimbe sijui linanitaka lile.
Hilo.
Nafanya kama naona vile.
Ah.
Yaani we acha tu. Ai.
Maisha haya jamani.
Asante mama kwa kunizaa, naona mengi. Wake za watu pia kumbe wanachepuka. Mama.
Hatari na ngai.
Bora mimi nipo single. Kula kwangu kama kunguru. Na dono hapa na dono hapa. Kulikoni mtu umetulizwa mama umewekwa ndani na bado tamaa zimewajaa tele.
Na maisha yalivyokuwa magumu. Utaacha kupauka.
Hebu nisuke mimi nipendeze.
Mwenzangu, jamani dunia hii kama vile imegeuka. Kichwa chini miguu juu.
Kibidu. Ndio kibidubidu hicho tena. Ukiangalia mwanangu hiyo ajali yenyewe kufumaniwa. Mbona sio?
Za saizi jamani, majirani
Salama.
wazima eh?
Wazima.
Haya, tuseme alhamdulillah rabbil alamin Yesu Kristo Muhammad alayhi salam.
Mambo hayo, mambo hayo hadharani, mambo hayo, mambo hayo hadharani.
Kidubai.
Aha.
Salama.
Moze. Moze.
Hujaacha tu mambo yako.
Namwachia nani kaka? Vipi lakini kwema?
Ah, Mungu ni mwema kaka.
Ndio.
Tunatoka hivi tunaenda kwenye mihangaiko.
Sawa sawa, ndio inapotakiwa tu hangaike vijana. Umeelewa? Wewe unahangaikia huku na mimi nahangaikia huku, au unasemaje?
Ah, inapaswa kuwa hivyo. Unajua hata maandiko yanasema asiyefanya kazi na asile.
Asile. Sawa sawa. Lakini kaka pia nikupe tu hongera bwana, ndoa kidogo imekufanyia vitu vizuri kakaangu, ndoa nimekupenda. Kaka umenawilika.
Eh?
Kaka.
Ah, kikubwa ni kupambana tu. Unajua katika ndoa kuna vitu vingi sana. Usione haya majumba watu wanaishi, lakini kwenye hii milango ambayo inafungwa kuna vitu vingi sana.
Sawa sawa. Sana.
Unaweza ukasema na nawili ndugu yangu, lakini huwezi kujua siri ya chupa ijuae mfuniko.
Ni mfuniko. Yaani kama unavyosema kaka, ndani humu kuna siri kubwa. Lakini kaka kwa kweli kuna siri kubwa sana kaka. Kaka unajua una enjoy wewe. Unafaidi kaka. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Shemeji ujue mlemavu kuna sehemu kazidi.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Kazidi mlemavu.
Ah, bwana Kidubai inabidi wewe uoe.
Ni kweli eh.
Inabidi uoe. Alafu unaonekana unapenda sana mambo fulani hivi ya udambu udambu.
Napenda kaka. Mimi sijui kwa nini poje, yani anasa, ujana, uvulana. Kaka mimi naupenda. Si nipoje, naupenda sana.
Jamani,
Majirani, samanini. Mmemwona mke wangu labda ametoka, kuna sehemu ameenda? Wake ndani hayupo.
Mke wako yuko humu ndani na nguo zake zile pale alikuwa anafua pale. Kwa hivyo toa hofu, mke wako humu humu ndani.
Hapa kuna cha kufanya wewe, tulia, maana ingekuwa na kitanda ningekuweka uvunguni. Haya kwenye godoro na kuficha wapi? Nini tena? Eh? Nini? Una nini?
Najisikia kusikia siku nisaidie.
Okoa sasa hapo unatokaje na sina master humu?
Naomba niende chooni.
Choni ukienda atakuona yuko hapo anakuulizia na kutafuta.
Utafanyaje Mkojani?
Sio utafanyaje, tulia, mimi nitoke nje nikakuletee bobo ujisaidie humu ndani, lakini kusema kutoka hapo mambo unayaharibu.
Bobo.
Wewe unajua kufumaniwa mtu unaweza ukachomwa hata kisu ukauliwa. Ngoja nikakuletee bobo. Si. Jamani, balaa gani? Sio kile tuna nuksi kwenye mapenzi.
Ina maana nataka kusema kama nguo za mke wake hazijui eh?
Nashanga.
Yupo umumu. Sasa hizi
Salama bwana.
Mzima kabisa.
Ah, kwa mbali. Jamani, lazima tuwe wastaarabu. Haiwezekani hapa kila mtu amepanga apartment yake. Hii beacon yangu ni kwa ajili ya mimi na matumizi yangu. Huyu bwana beacon yake ile pale, we dada beacon yako ile kule. Kitu gani kinakufanya unakuja kusukana hapa hapa kwenye kibambaza changu?
We kaka, umechanganyikiwa?
Basi sawa bwana, mimi nimepigiwa simu kidogo hapa kwenye harakati zetu za kutafutaji wa riziki bwana, ndugu yangu. Kwa hiyo niko hai hai hivi.
Lakini nyumbani salama.
Ah, usalama tu. Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Usalama upo.
Kabisa kabisa.
Haina shida. Kama usalama upo ndio tunavyopenda.
Wapi hiyo? Au unaenda kwenye mambo yako yale?
Mimi naenda kwenye kazi.
Eh?
Niko kwenye kazi, majukumu. Unajua kila mtu majukumu yake.
Ah, basi sawa bwana, kila la heri kaka.
Haina shida kakaangu, nipo kwenye majukumu.
Pamoja sana.
Kaka bwana, mimi nikwambie tu kitu kimoja. Katika watu kwenye kijiji hichi wanafurahi, mimi nafurahi kiukweli kukuona wewe. Kwa sababu unajua umenipa impact kubwa wewe. Yaani kuna vitu unaniingia mimi vikubwa. Kiukweli unajua, yaani unanifundisha vitu fulani hivi kufanya kazi. Kufanya kazi, wewe unanifundisha kazi.
Pambane bwana. Si unajua maisha yenyewe haya.
Sasa.
Na maisha ni kutafuta sio kutafutana.
Sasa.
Good day.
Haina shida bro. Lazima tu tunafanya kazi. Nimeipenda sana kauli yake. Tufanye kazi. Huwezi kuacha kazi wakati sina kazi. Nenda kwenye kazi. Umo tu. Umo tu. Umo tu.
Sisi wote hapa tunalipa hela. Kule kwangu kuna jua. Nimeamua kuja kukaa hapa kwenye kivuli ili nisuko vizuri relax. Unaniambia habari za balkoni, habari za vibamba, habari za nini? Wewe umechanganyikiwa eh? Wote hapa tunatoa hela. Umesikia? Usinipangie mahali pa kukaa. Mimi na jina nafasi kwenye hii nyumba nakaa mahali popote kwa sababu natoa hela.
Kwanza mimi nataka nishangae. Kwani mpangaji mwenzio atakuwekeaje masharti?
Hebu kelele we kimbirimbi wewe. Wewe mambo hapa yanakuhusu nini?
Amepanga shoga yangu.
Sio kupanga hapa, tunaongea ambao tunalipa pesa. Si umeelewa bwana?
Mimi bwana mkubwa, labda nishauri kitu kidogo. Wewe mama Kibonge, hiyo sehemu sio ya kwenu. Ni heri mkasukiana kwa pale karibu na kwako. Hiyo ndio itakuwa vizuri kwa sababu ni mlango wake.
Ni kweli wewe mwenyewe umekaa sehemu yangu hapo.
Hey! Si miguu ipo kwangu.
Sasa hapo wewe huoni kwamba mgongo upo huku?
Unaleta mbwembwe.
Sio unaleta mbwembwe.
Feti. Mimi hapa.
Karibu. Karibu tena.
Asante. Ah, bwana. Sasa mimi naomba kitu kimoja bwana. Tuchangamke kidogo kwenye hili swala kwa sababu gani unajua? Nimekutana na mmeo yuko hangai hangai. Yaani yuko chap chap kishenzi. Na tumaini anaweza karudi hapa. Kwa hiyo kidogo tujitahidi kufanya haraka haraka.
We nawe, mbona haraka sana? Nimekwambia kila kitu niachie mimi.
Sasa unajua nikwambie kitu kimoja Feti. Mimi nitakuachia wewe, lakini kupostiwa na postiwa mimi ujue. Sio wewe. Connection zangu zitavuja ni mimi, sio wewe. Ndio maana nimekuomba hivyo.
Nimekuelewa. Nimekwambia leo nina hamu. Nina hamu ya ndizi tamu ya kuiva.
Ipo. Ipo nimekuja nayo. Alafu huwezi amini sasa. Leo kidogo nimemeza. Nimemeza, nimelamba, niko vizuri.
Basi sawa. Karibu.
Na sasa ndio hivyo na wewe ndio unanivutia sasa hii. Kama sitaki kumbe ndo nataka.
Umekaa sehemu yangu, mambo hayo lazima yakae sawa, kila mtu asimame sehemu yake.
Nakuona tu wewe unagubu wewe.
Sio nagubu, kaa kwako.
Sasa wewe sehemu yako hiyo.
Wewe toa miguu hiyo bwana.
Umeona?
Unaonekana tu. Kwa sababu hawa watoto wa kike wamekaa hapa wanasukana, pale kuna jua, wanakaaje pale?
Sio kuna jua bwana.
Wamekuja kwenye kivuli.
Kila mtu akae sehemu yake.
Wewe sehemu yako umeikuta hii?
Wewe umeikuta hii?
Hii. Hii. Si wote tumekuja hapa ndani.
Sasa si ukae kule, wewe unashindwa kukaa kwenye kibambaza chako.
Nyie sawa sawa mlivyokaa hapo.
Unasemaje?
Sawa sawa hawa walivyokaa hapa. Kwa sababu pale atakaaje pale kuna jua. Hapa ndo kuna kimvuli. Sogeni kwenye mlango hapa. Acha roho mbaya.
Sio na roho mbaya.
Ndio.
Wewe unataka kuleta mbwembwe.
Kwanza wewe kaka umechanganikiwa. Hilo bobo sisi tunalitumiaga usiku. Naona umechanganikiwa usiku unauona mchana, mchana unauona usiku. Wewe hilo bobo sasa hii mchana wewe la kazi gani eh? La kazi gani hilo bobo? Eh? Au umefungia nini?
Umesikia wewe kibonge wewe? Punguza kunizoea.
Sio kukuzoea.
Punguza kunizoea.
Ah, umemfungia mtu humo ndani.
Makubwa.
Unachokitafuta utakipata. Wewe endelea na mambo yako ya kuni.
Hey!
Bobo!
Kubwa.
Usilolijua sana sana usikuagize.
Tajiri. Na nimeshatoka tayari. I say. Sasa mbona hujaniambia? Mimi nikajua kila kitu kitakuwa kiko huko. Yaani hivi ninavyokuambia nimetoka sijabeba chochote kile. Ah, imekuwa ni kama bahati kunipigia kwa sababu sijafika mbali. Poa. Ngoja nigeuke basi nikachukue begi. Mchoro ukoje? Ah, pale pale. Ah, poa basi. Haina noma. Ah, eh.
Sasa piga mzigo hapo wangu.
Mkojani, nijisaidie humu.
Sasa utatokaje? Wewe unavyofikiria umesema tumbo linakuuma. Haya, nakupitishaje hapa? Au ukuvalishe kanzu uonekane kama ustazi. Ingekuwa na kiremba nikasema kuna ustazi alikuja kunifanyia kisomo.
Yaani tunapiga simu zaidi ya mara tatu haipokelewi. Sipendi mimi tabia, na kila siku namwambiaga nikikupigia simu mara moja tu upokee. Unafua hapa sawa, umeenda kufulia wapi? Maji hapo humu. Sasa upokee basi, hata useme uko dukani. Aliondoka na muda gani hapa?
Karibia lisawasu, unaona nguo zinakauka.
Au atanieleza. Utakuta hivyo mtu anaenda dukani, anaanzisha mahusiano na watu wa dukani. Kirudi hapa anaanza kuniletea uongo uongo.
Ila wahenga walisema kuvuja kwa pakacha nafuu ya mchukuzi.
Na pakacha sili na matobo makubwa.
Sasa nafuu ya mchukuzi.
Yaani inakuwa rahisi kubeba.
Ya, yani hapo najua hujanielewa, utanielewa tu.
Ah, mambo ya wahenga.
Shoga yangu Sakina, si unajua lakini umekuja kule nyumbani umenitoa mkuku mkuku. Ngoja mimi niende afu baadaye nitarudi nije kuangalia kilichojiri.
Sawa shoga yangu, mimi nashukuru, asante.
Haya, poa.
Shemeji,
Yeah, niambie.
naona unasinzia. Twende ndani.
He?
Twende kwangu kapumzike. Kwanza kwangu kuna feni. Mimi najua kwako hakuna feni. Twende ndani.
Nikalale kwako? Sasa ndio heshima gani? Yaani ghafla tu hivi mimi uniambie nikalale kwako?
Wewe mke wako heshima gani alokupa? Saa linaisha kaondoka, hujua hata alipoenda. Sikiza nikwambie kitu. Achana mapenzi ya kuokoteza. Twende ndani mimi nikakupe mapenzi. Ha?
Bana tusitaniane taniane bana, mambo kama haya bana. Alafu mke wangu akija? Mke wangu akija utamwambia nini?
Hata hawezi kujua na wala alipo hawezi kuja sasa hivi. Niamini mimi. Umenielewa?
Punguza sauti sasa. Yaani kama una nia kweli punguza sauti huyu bwana asisikie.
Kweli?
Lakini mara moja.
Umekubali.
Sikai sana.
We.
Elewa. Elewa.
Tangulia.
Sasa sikia sasa, hiyo mjinga na kuchukulia mume wako tusiweke sasa hivi. Hapa hapa tumia umwanya, toka kaingie chumbani kwako chapo, badilisha nguo afu ujifanye ulikuwa sokoni, afu kesi inabadilika.
Nikafumania. Na utanisaidia.
Nakusaidia hapo. Yaani ukishavaa tu, ukianzisha vurugu mimi nakuja na mng'oa meno yote.
Sasa unaenda wapi jamani? Njoo.
Nafunga mlango mara moja pale, mlango uko wazi, naweza katokea lolote.
Wewe, njoo bwana.
Nakuja. Nakuja.
Basi usichelewe sasa.
Mwanamke hata usio na zana bwana.
Yani mambo vururu varara hayaeleweki, kutwa kucha misara mala kafara visemezeki, mala yule kakwara cha mwenze maelezo feki, na usipojiganga mara hapa hautoshi wewe. Onululu onununu, mambo hayo mambo hayo hadharani. Wo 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 wo. Mambo hayo mambo hayo hadharani, mambo hayo mambo hayo.